Speaker, mimi naitwa ORIA TIBIM, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Incoming senator wa Siaya County. Na hata leo hii nimepata habari mbaya, Mr. Speaker, ya kwamba Oburu hata saa hii sasa kuoga hawezi. So Mr. Speaker, hiyo ni urgent sana, Mr. Speaker. Nataka hii kiti mimi, unajua sina kazi mingi. Mimi naenda tu na ninachukua na kaa naanza kazi. Mr. Speaker, we have a serious war. Na saa hii kama hujamuka, then sauri yako, lala tu zidi kulala kwa hiyo malazi yako. Mr. Speaker, jana Rigathi GASHAGWA aliongea na hiyo time ilinipata kama niko kwa jirani. Na Mr. Speaker, nika tackle some issues. Niliona TV yangu iliungua wakati Raila Amolo Odinga alishindwa. So Mr. Speaker, nimeona Rigathi GASHAGWA ameongea na tusiweke hatred ama tusiweke ukabila kwa hii. Na kama you are a wise person na mtu amesomea politics, utaona tu by the way Rigathi GASHAGWA ana dhambi katika nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Rigathi GASHAGWA is the most cleanest person kwa hao maviongozi, Mr. Speaker. And I don't want any question about this, Mr. Speaker. Mr. Speaker, jana Rigathi GASHAGWA alisema ya kwamba alitolewa kwa sababu kuna pesa ilitembea kwa Senate na kuna pesa ilitembea kwa wabunge hapa. Then William Samoei Ruto tena anakuja anatuambia ya kwamba kuna watu wanachukua bribe kwa parliament na Senate, Mr. Speaker. Rigathi GASHAGWA alinishangaa. Nikajua kumbe the reason why bado mmekaa kwa hizi gunia ni kwa sababu pesa zinaenda pale 10 million ya senators, half of million kwa wabunge. Na ninyi bado unakuja hapa, kijana anakuja hapa hata mwenye amenishinda na umri, mwenye mimi ndio nafaa kufuata eneo zake, anasema eti two term. Two term na pesa zinapewana pale kwa Senate na kwa wabunge. Na mimi nataka kusema hivi, Kalonzo, Matiang'i na nani na huyu GASHAGWA na watu wote wanataka kusimama, nyinyi wote mnaenda nyumbani. Hakuna mtu ati tuta trust tunapea hii kitu. Niko very sure GASHAGWA akiwa president mwezi kaa kwa gunia hapa. Hamwezi. Na niko very sure Kalonzo saa hii yeye anakula pesa ya vice president. Kalonzo amekuwa kwa serikali ya Kibaki. Matiang'i amekuwa kwa serikali ya Uhuru. Huyu the same GASHAGWA amekuwa kwa serikali ya Ruto. Bado anataka kuchange nini kwa nchi yetu ya Kenya? That's why tunasema tunataka new blood, fresh nini, new face. Hao watu wote waende. Hao watu wa KANU wote waende nyumbani. Na mimi ndio maana nasema hivi ya ORIA TIBIM, ningekuwa na uwezo ningechukua hizi kiti yote ya women rep, MCA, president na governor. Lakini kwa sababu iwezekani, wacha nichukue ya ule mtu hayuko sahi. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Unajua Mr. Speaker, watu wanasema ya kwamba eti niwache kusema eti naenda kusimama senator nyumbani, si county. Eti sitaenda nyumbani. My friend, mimi nitafika nyumbani. Nitafika nyumbani. Kwetu ni Siaya County, Sagam constituency, nini hapo tu hapo center. Unasikia? Na ndio maana nataka kusema hivi. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Order, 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 order.
Hakuna swali.
Point of may I know? Point of may I know?
Order, order, order. Order. Haya, Ken.
Point of may I know, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu jamaa kuna mahali huyu member kutoka Sagam constituency.
Mi speaker mi.
Nataka wabunge wa hapa ndani ya bunge wanisaidie hii Sagam constituency inapatikana wapi Kenya mzima?
Haya.
Sagam constituency hakuna.
Saa speaker, wacha nipe time.
Yes. Na asiseme game constituency.
Time.
Aseme Sagam.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Order, order.
Sema Sagam constituency.
Mr. Speaker. Hiyo Mr. Speaker, nimesema Sagam constituency. Hiyo ni Kifrench, lakini nikirudisha Kienglish, unasikia? Ni Sagam Ward, Mr. Speaker. Therefore nataka kusema hivi. Nitasimaka, unajua huyu jamaa tunatoka naye nyumbani. Naendange kuna 40 years kama hajaenda nyumbani. Sasa juu hizo ward ilibadilishwa. Unasikia? So, Mr. Speaker, mambo ya corruption. Mambo ya corruption ni mingi sana, Mr. Speaker. Na mimi kama watu wanaweza nitolea Rigathi nani? Huyu Sakaja aende nyumbani. It can be a good thing, Mr. Speaker. Nikimalizia mambo ya corruption, Mr. Speaker. Huyu Sakaja is a corrupt person. Sasa hii unasikia anachukua pesa kwa wazazi ya watoto wanasoma Nairobi, eti kudishi na county. French governor inatoa pesa, Mr. Speaker. County governor inatoa pesa. National government inatoa pesa. Hizi pesa zote zinaenda wapi? Huwezi kusema mali hizi pesa zinaenda. Ma MCAs wa Nairobi muimpeach huyu jamaa Mr. Dimples. Then Mr. Wiseman, Babu Owino, the doctor himself, the Wiseman anakuja hapo kuchukua hiyo kiti asubuhi na mapema. Sisi hatuendangi kitu tunajua tunaenda kufail. Wewe unaona Babu kama failure? Babu ni mtu akienda pale anachukua hiyo kitu direct na tunaenda nayo. Mama Agnes Kagure anakuwa MCA wa Lower Savannah. Unasikia? Yeye akuwe MCA. Then Babu akuwe governor huko. Governor tunakuwa one term, then 2032 tunaenda president. Hatutaki ujinga. Hatutaki ujinga. Na mayouth side time muchanuke. 2027 nisirudi hapa nipate mtu nilikuwa naongelesha nao mic hapa amekaa kwa gunia. Hakuna kukaa kwa gunia, Ken. Usikae kwa gunia. Asante, Mr. Speaker.
Haya, number 6.